Kamati ya Sheria na Utawala chini ya Manispaa ya Mjini imefanya ziara maalum katika soko la Kibanda Maiti pamoja na Darajani kwa lengo la kusikiliza changamoto zinazowakabili wasimamizi wa masoko haya na wafanyabiashara kwa ujumla. Baada ya kutembelea maeneo mbalimbali na kusikiliza hoja zilizowasilishwa, kaimu mwenyekiti wa Kamati ya Sheria na Utawala Sharifa Mohamed alizungumza machache.
Kamati ya Sheria na Utawala, kazi yetu kubwa ni kusimamia watendaji stahiki zao pamoja na madiwani na kusimamia kazi zinazofanywa ndani ya baraza la manispaa. Lengo letu kubwa kabisa ilikuwa tumetembelea masoko kujua hali za uendeshaji inayoendelea ndani ya masoko. Kuna changamoto tumezikuta ndani ya masoko na za kuweza kuzitatua tunakuwa tunazitatua pale pale, lakini zingine hasa tunazichukua kurudisha ndani ya taasisi yetu, tukakaa kwa pamoja tukazizungumza. Swala la usafi ndani ya masoko, changamoto kama ulivyosikia kwamba ndani ya makontena kwamba wanadai taka zinajaa haraka, hususan taka zinakuja kumwaga wengine wananchi waliokuwa jirani na masoko wanakuja wanamwaga. Ile si mbaya, midamu kitengo cha taka kimewekwa, wananchi kutoka majirani kuja kumwaga. Lakini vile vile tumepata changamoto nyingine kwamba kuna magari yanakuja kumwaga usiku pale. Kwa hiyo tutamfuatilia mlinzi wa pale kwanza tujue changamoto hii inakuwaje kwamba wanakuja kumwaga taka watu waliokuwa hawajajulikana ambao wanakuja na magari, kwa sababu kanuni yetu inasema mtu akija kumwaga taka kwa gari inabidi lazima alipie manispaa. Sasa kama anakuja anamwaga usiku kiwiziwizi, kwa maana ameenda kinyume na sheria. Kubwa kabisa ni kuambia kwamba waenzi tulichokuwa nacho, na ili kitu kionekane uzuri, tudumishe sana usafi. Hususan wafanyabiashara wanapenda kujiacha kuhusu masuala ya usafi. Wana tabia ya kusema manispaa wapo watasafisha, manispaa wapo watasafisha. Usafi si wa manispaa tu peke yake, usafi unamuhusu kila mwananchi, mfanya biashara na manispaa. Sote tufanye usafi, ndio mambo yatakwenda.
Kamati hiyo imeahidi kuendelea kushirikiana na mamlaka husika ili kuhakikisha changamoto zilizobainishwa zinapatiwa ufumbuzi kwa lengo la kuboresha mazingira ya biashara na huduma kwa wananchi. Mimi ni Zaitun Juma, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.